But remember, we have a country to protect. Gachagua ni kama Al-Shabaab tu, vile tunaweza kuua Al-Shabaab wengine hapa mwenye anataka kuweka maisha yetu hatarini. We can as well do that to him because we have a country to protect.
Honorable member, you have withdrawn that. I don't know why you are again coming back to that. Don't go that part.
Mheshimiwa Spika, William Samoei Ruto alikuwa rafiki ya Raila. Wakati waliwachana, aliweza kutema ulimi wake. Oh, alikuwa William
Courts are there. He should be arrested and taken to court.
Remember kwa nini wakati tumepata terrorist pale Dusit 2 Hotel, kwa nini watu wapeleki kotini? Wanauliwa pale pale. Kwa nini? Saa hii yale maneno yote Riggy G amesema kule US, according to me, I don't know ni hukumu gani atapewa, lakini kivyangu mimi Riggy G inatakana atafutiwe heavy punishment. Tungelikuwa tuko na death penalty, maybe we could have rendered him that, but saa hii hatuna hiyo. Riggy G mwanzo, kila siku, kila hatua, kila maneno akisema, anachimba shimo la kuzika nchi yetu. Look at it right now. Mheshimiwa William Samoei Ruto alienda kwa Mchina. Mchina ndiye alituletea pikipiki. Mchina akaniletea simu. Mwamerika angetuletea simu, Mwamerika hana pikipiki. Mchina mahali ametufikisha tukaona mpaka flyover, tukaona barabara. Sasa Samoei Ruto alienda kutafuta maisha nyingine level hali ya juu, hii vijana wapate kazi more kule China. Yeye ndiye alipiga kelele hapa kuwa hakuna no employment, vijana wanafanya maandamano. That is why according to me, Mheshimiwa Speaker, Riggy G, I can still repeat it, a heavy punishment should be checked ili apewe. Manake Riggy G yale maneno yote amesema kule uzunguni, I don't know tukiweka kwa mizani inaweza kuweigh kilo ngapi. But Riggy G sio mwanasiasa. Hata saa hii it is good ametuonesha yeye ni nani. Naomba wananchi wote, wakati tutakuwa tunaenda uchaguzi, popote utakuona kundi yoyote utaona Riggy G ameegemea, usipige kura huko tafadhali. Mimi naomba, maana yule jamaa sio mtu na ni mnyama. Mheshimiwa Speaker, thank you.